Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na nyota Yanga agombaniwa na timu za ligi kuu bara zikihitaji saini yake. Je, ni nyota gani huyo ambaye anapiganiwa na baadhi ya klabu za hapa nchini? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unabaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza taarifa nzima ambayo inahusiana na nyota huyo ambaye ameweza kuingia kunako rada, ambapo hili ni dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hilo liweza kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 na linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudundadunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na mshambuliaji anayekipiga ndani ya klabu ya Yanga Sport Club, wenyewe wakiita timu na nchi. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba nyota wa klabu ya Young Africans Waziri Junior yupo kwenye hesabu za kutolewa kwa mkopo ndani ya timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze kutokana na kukosa nafasi kikosi cha kwanza, ambapo kocha huyo Bwana Cedric Kaze aliweza kupokea mikoba hiyo kwa kuchukua nafasi ya Mserbia Bwana Zlatko Krmpotić. Sasa Waziri Junior ambaye ni ingizo jipya kabisa, ambapo mchezaji huyo aliweza kuibukia kunako klabu hiyo akitokea katika klabu ya Mbao FC ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la kwanza baada ya kushuka msimu 2019 2020, ambapo klabu ya Young Africans waliweza kumaliza ya pili, ambapo nafasi iliweza kuchukuliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Yanga wakaweza kumaliza nafasi ya pili kwa msimu wa 2019 2020, na Yanga wameweza kutoa ahadi kwamba msimu wa 2020 2021 lazima waweze kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo taji hilo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara tatu mfululizo. Timu mbili zinatajwa kupeleka barua kupata saini ya nyota huyo kwa mkopo ili kupata huduma yake ndani ya ligi kuu bara kwa msimu wa 2020 2021 yenye ushindani mkubwa sana ndani ya msimu huu mpya kabisa, ambapo klabu hiyo iko klabu ya AFFC inayonolewa na Zuber Katwila, ambapo inaelezwa kuwa iliwahi mapema kupeleka barua ya kumwomba nyota huyo kwa mkopo, ila mpaka sasa mabosi wa klabu ya Young Africans wameweza kuwachunia klabu hii ya AFFC ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Pia timu nyingine ambayo inahitaji huduma ya nyota huyo ni klabu ya Coastal Union, ambayo klabu hii iko pale maeneo ya Tanga, inanolewa na kocha Juma Mgunda, ambayo nayo pia inatajwa kupeleka barua ya kuweza kuhitaji saini ya mshambuliaji huyu wa klabu ya Young Africans Waziri Junior, ambaye aliwahi kuichezea klabu ya Mbao FC kwa mafanikio makubwa. Ndani ya Yanga inayoongoza ligi kuu bara kibindoni ikiwa na pointi 44 baada ya kucheza jumla ya mechi 18. Waziri ameweza kucheza mechi mbili pekee kunako ndani ya michezo hizo 18, ambapo pia kwenye mabao 29 yaliyofungwa na klabu ya Young Africans hadi hivi sasa ndani ya mechi 18, nyota huyo ameweza kutupia bao moja, ambapo mchezo huo ulikuwa ni dhidi ya KMC, wakati timu hiyo iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kunako uwanja wa CCM Kirumba, na Yanga walifanikiwa kuvuna pointi zote tatu na Waziri Junior aliweza kufunga goli kunako uwanja huo wa CCM Kirumba. Sasa ni sisi kusubiri kuona kwamba coach wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze Atafanya maamuzi gani kuhusiana na mshambuliaji huyu Waziri Junior ambaye anapiganiwa na klabu ya AFFC ambao walikuwa kwanza kupeleka barua kuna kuongoza klabu ya Young Africans wakiweza kuhitaji saini ya nyota huyo, na pia klabu nyingine ambayo inatokea kanda ya kaskazini, hapa nazungumzia klabu ya Coastal Union, pia nao wameweza kupeleka barua wakiweza kumwomba mchezaji huyo ambaye si mwingine ni mshambuliaji Waziri Junior. Ameweza kufunga bao moja pekee kunako michezo miwili aliyocheza ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans, na ikiwa raundi ya pili imeshaanza kutimua vumbi kwa Yanga, ambapo mchezo wa raundi ya pili waliweza kukipiga na Tanzania Prisons, na mchezo huo tuliweza kushuhudia klabu ya Young Africans wakilazimisha sare ya kufungana goli 1-1, na goli la Yanga lilifungwa na ingizo jipya kabisa. Hapa namzungumzia yule Saido Ntiba Nzokiza. Tukiachana na masuala mazima ya usajili, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans, tukitazama taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga Carlinhos Carlinhos, ambapo kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga raia wa Angola amekiri kuwa mwaka 2020 ulikuwa mzuri, lakini hakuweza kufanya chochote kutokana na kuandamwa na wimbi la mara tangu ameweza kujiunga na timu hiyo, licha ya kupokelewa na mashabiki wengi kunako uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Carlinhos aliweza kujiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili akitokea katika klabu ya Interclub ya Angola, ambapo amefanikiwa kucheza mechi 4 msimu huu huku akifunga mabao mawili na kutoa assist 2 kabla ya kuanza kuandamwa na majeraha yaliyosababisha akae nje hadi hivi sasa. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, hapa anazungumzia social networks, ambapo mtandao huo unajulikana almaarufu kama Instagram, Carlinhos hivi karibuni Yanga iliweza kuletewa taarifa ya kutakiwa kumlipa aliyekuwa mchezaji wao Amissi Tambwe malimbikizo ya madai yake ambayo hakulipwa huko nyuma. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA ndiyo lilofikia uamuzi wa kuitaka Yanga imlipe Amissi Tambwe fedha anazodai ambazo ni shilingi milioni 45 zilizotokana na malimbikizo ya mshahara na fedha za usajili kipindi akicheza na timu hiyo. Iwe siri na au kuwa wazi, Yanga inapaswa kumlipa Amissi Tambwe ili kuepuka adhabu ya FIFA ambayo inaweza kuiathiri kwa kiasi kikubwa sana katika harakati zake za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga haitakiwi kuwa na maneno mengi katika hili la FIFA, kwani huko sio kama shirikisho la soka la Tanzania TFF inavyochukulia timu hiyo. Kanuni zinatumika ipasavyo. Mzaa au dharau yoyote ya Yanga katika swala hili unaweza kuigharimu timu hiyo ambayo sasa ipo kwenye nafasi nzuri ya kupigania ubingwa wa ligi kuu bara baada ya kuukosa kwa misimu mitatu mfululizo. Aliandika kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini alienda mbali kwa kukiri kusumbuliwa na majeraha ya mfululizo kulimfanya ashindwe kutimiza majukumu yake ndani ya Yanga tangu amejiunga nayo mwanzoni mwa msimu huu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki pamoja na familia yangu. Ulikuwa mwaka mzuri kwangu, umeniathiri kwa majeraha ya mfululizo, lakini bado nimekuwa na furaha katika mambo mengine. Naamini mwaka 2021 utakuwa mzuri na wenye mafanikio mengi kwa kuhakikisha kila mmoja anapigania malengo yake. Hayo ni maneno aliyoandika Carlinhos, kiungo huyu fundi kabisa wa klabu ya Da Young Africans. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila ya yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.